Inasemekana kuwa miongoni mwa changamoto zinazoikosesha fursa nchi kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi ni ukosefu wa ujuzi katika baadhi ya sekta. Ni utamaduni uliozoeleka kuwa ufundishaji vyuoni hutumia nadharia kwa asilimia kubwa kuliko vitendo. Utamaduni huu hufanya wahitimu wanaoingia kazini kutokidhi ubora wa mahitaji ya soko la ajira. Ili kupata ufafanuzi wa namna ambavyo ukuzaji wa ujuzi na uendelezaji wa ujuzi unafanyika nchini, nakutana na jambo linalonipa tabasamu. Jambo hili ni ufafanuzi kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kuhusu programu za uwanagenzi apprenticeship, mafunzo kwa vitendo practical training na mafunzo tarajali internship. Naomba nikwambie kidogo kuhusu programu hizi. Kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata mafunzo ya kinadharia na vitendo ili wanapomaliza masomo yao wawe na stadi za kutosha, NACTVET kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo waajiri waliamua kuweka utaratibu wa kuwapa wanafunzi fursa ya kufanya kazi na waajiri mbalimbali ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa ujuzi miongoni mwa wahitimu wa vyuo mbalimbali humu nchini. Waajiri pia hutoa fursa kwa wahitimu hao kufanya mafunzo kwa vitendo, uwanagenzi na mafunzo tarajali. Programu hizi huongeza fursa ya kuwasaidia wanafunzi au wahitimu kufanya mafunzo kwa vitendo. Mafunzo hayo huwaongezea ujuzi na maarifa kulinganisha na walivyokuwa vyuoni. Ili kujihakikishia hili, nimetembelea baadhi ya waajiri na kujionea namna wanafunzi wanavyofaidika na programu hizi. Hapa ni kampuni ya Bia Tanzania TBL, moja kati ya kampuni zenye programu ya uwanagenzi inayohakikisha mafunzo kazini kwa wanafunzi inatekelezeka kwa vitendo.
Tunasoma chuo then tunakuja kazini. Ukishafika hapa unapewa eneo la kufanyia kazi. Ukishapewa eneo la kufanyia kazi, unapewa fundi mkuu, unakuwa unaambatana naye kila mahali unapokwenda kufanya kazi. Nashukuru sana kwa sababu najifunza vitu vingi sana na pia naongeza ujuzi nikiwa katika eneo langu la kazi.
TBL wanasema programu hizi za wanafunzi wanaofanya mafunzo kwa vitendo zina faida kwao.
Tulianza kuwalipia vijana watano ambao walianza mafunzo yao ya miaka 3 kipindi hicho, na hadi kufikia leo tayari tumeshaweza kuwalipia vijana 25 katika programu hiyo, na kati ya hao 25, 22 wote ambao walihitimu tumeweza kuwaajiri sehemu mbalimbali kwenye viwanda vyetu. Wanafunzi hawa tunawatoa kwa kweli kutoka kwenye vyuo vya kati pamoja na VETA. Kwa hiyo VETA pia wamekuwa ni wadau wetu wakubwa katika programu hizi, hasa hii ya apprenticeship.
Kuna waajiri na kampuni nyingi zinazoendesha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Mfano ni shirika la umeme Tanzania TANESCO. Shirika huwatumia hasa mafundi wanafunzi kwa kufanya shughuli mbalimbali wakiwa kazini, yani wakiwa site. Hapa napo wanafunzi huwa wanaongezewa ujuzi na uzoefu. Na sasa natua benki ya CRDB. Hapa sio tu kuwa wana programu za wanafunzi kufanya kwa vitendo, bali kuwahakikishia ajira.
Sisi kama benki ya CRDB ni vinara katika kuwasaidia vijana wa Kitanzania walioko vyuoni na wanaomaliza chuo kwa kuwapa fursa ya kuja kujifunza katika mazingira yetu, kukutana pamoja na wateja wetu na kuhusika pamoja na teknolojia zetu ambazo tunazitumia katika kutoa huduma za kifedha Tanzania na nje. Kuweza kupata ujuzi na kuweza kuboresha maisha yao ya kila siku, lakini pia kuweza kulijenga taifa.
Hawa ni wanafunzi wakufunzi wahitimu kutoka vyuo mbalimbali. Hawakuwa na uzoefu wa kutosha kupata ajira. CRDB waliamua kuwachukua, kuwapa mafunzo kwa vitendo, kuwapa uzoefu kuwaongezea ujuzi na mwisho kuwahakikishia ajira.
Kwanza kabisa ningependa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa CRDB kwa kujua umuhimu wa program kama hizi. Program ambazo zina lengo la kukuza ujuzi wa wahitimu ili kuweza kuwatayarisha katika soko la ajira. Mimi nimeweza kupata fursa ya kuweza kutafsiri ujuzi wangu niliopata chuoni kwa vitendo hapa CRDB.
Ninaomba programu hii iwe endelevu kwa sababu inatuongezea ujuzi na uzoefu kazini.
Naruka moja kwa moja mpaka Temeke jijini Dar es Salaam. Nafika kwenye kiwanda cha kuzalisha nondo cha Kamal Steel. Hawa nao ni waamini wakubwa wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaokuja kujifunza kwao kutoka vyuo mbalimbali. Hapa napo nakutana na Bwana Lugus Exavere, mdhibiti ubora na mkuu wa kitengo cha maabara wa Kamal Steel. Yeye alikuwa mwanafunzi aliyekuja kujifunza hapa na alipomaliza akawa na vigezo vya kupambana sokoni na kuajiriwa hapa hapa.
Baada ya kumaliza masomo yangu, nilibahatika kupata nafasi ya kujiunga hapa kwa kufanya mafunzo kwa vitendo kama mfanyakazi mwanafunzi, internship. Nimefanya hapa kwa muda kidogo kama mwaka mmoja hivi. Kikubwa kitu ambacho kilichonisaidia hapa, nilikuja kupata ile idea au uelewa wa vitendo zaidi. Umeona, kwa sababu shuleni, chuoni kule tulikuwa tunafundishwa nadharia zaidi. Baada ya kumaliza intern yangu nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu nilishaacha data zangu hapa, kila kitu changu kikawa kipo hapa na nilishafanya nao kazi, umeona, wameona uwezo wangu, umeona, wakanipigia simu nikaja kujiunga nao kama mwajiriwa.
Kampuni ya Kamal Steel inapokea wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, yani internship. Kwa mwaka tunapokea maombi mengi, inategemea na mwaka husika. Tunaweza tukapokea takriban maombi ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali karibia 40. Lakini kutokana na mahitaji tunaangalia kuwa tunaweza kuwaweka kwenye vitengo vipi. Kwa mwaka jana peke yake tulichukua karibia wanafunzi 40 ambao wanafanya mafunzo ya vitendo katika sehemu mbalimbali. Uwepo wa wanafunzi hawa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo yanatusaidia kwa sababu wao wakijifunza ni rahisi sisi tunapohitaji wafanyakazi kwenda kurudi kwao na kuwafuatilia wale ambao walifanya mafunzo ya vitendo hapa kwetu ili waweze kufanya kazi hapa.
Wanafunzi wanaopewa nafasi ya kufanya kazi kwa vitendo katika maeneo ya kazi wanatajwa kupata uzoefu na kuongezewa ujuzi wa hali ya juu na kuweza kupambana katika soko la ajira bila wasiwasi.
Kwanza kabisa nipende kuishukuru benki ujumla na uongozi wa benki kwa kunipa nafasi hii ya kuja kutumia ujuzi wangu ambao nilipata shuleni au chuoni kwa kuja kufanya kwa vitendo. Lakini pia nipende kutoa rai kwa benki au kwa mashirika mengine na kampuni tofauti binafsi, lakini pia za kiserikali kuweza kuanzisha program kama hii, kwa sababu ni nzuri na inasaidia vijana kutumia ujuzi wao waliopata vyuoni kuja kufanya katika vitendo.
Tukiwa kwenye mazingira ya kazi huku, tunakuwa kazi nyingi tunafanya kwa vitendo kuliko darasani.
Niombe chuo waongeze ushirikiano mkubwa sana katika makampuni mbalimbali ili makampuni yaweze kutoa nafasi kubwa kwa wanafunzi ili waweze kujifunza kwa vitendo zaidi wakiwa makazini, kama wanavyofanya TBL kwa sisi apprenticeship.
Programu ya wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo ni moja ya programu muhimu zinazosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET.